Wang'ni Amolo.
Ni hafla ya maadhimisho ya miaka 80 tangu kuzaliwa kwa Oburu Odinga, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
Agwambo Raila.
Viongozi wa Azimio walikusanyika kumpongeza huku wakimlima Rais Ruto kwa kumkosoa kwa matamshi yake akiwa ziarani eneo la Nyanza wiki jana, ambapo alitoa ashirio kuwa huenda kinara wa Azimio Raila Odinga akakosa kushiriki uchaguzi wa mwaka wa 2027 na kumtaja Kalonzo kama mshindi wake mkuu mwaka wa 2027. Raila Odinga akidai kuwa Ruto anataka kuleta mgawanyiko ndani ya Azimio.
Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba atasimama, sijui nani atasimama.
Raila akishikilia kuwa atasimama na Kalonzo hadi tamati kwa mujibu wa yule atakayechaguliwa na muungano huo kumenyana naye Rais Ruto ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027, lakini ukweli wa yaliyojiri mwaka jana lazima ubainike.
Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Kabla ya kuzungumza juu ya 2027, ambaye atapata fursa ya kusimama kwa upande wa Azimio. Kwanza anasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Si ni kweli? Ehe. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover.
Azimio inaahidi kumtimua Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027 kwa kukosa kutimiza ahadi zake. Rais Ruto alitakiwa kushughulika na kuhudumia Wakenya badala ya kujishughulisha na uchaguzi ambao uko miaka 4 kutoka sasa. Rais Ruto alionya kuwa licha ya juhudi zake kutumia njia mbadala kupenyeza eneo la Nyanza, eneo hilo litasalia chini ya uongozi wa Raila Odinga.
Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili, aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu.
Wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Si ni kweli? Bei ya mafuta usiku wa manane imeongezeka.
Jamii za Ukambani na Luo zikiombwa kuendelea na ushirikiano ambao umekuwepo katika chaguzi zilizopita. Jamii ya Ukambani inatumai kuwa eneo la Nyanza litarudisha mkono wakati huu.
Na ile yetu tumeibiwa lazima tutaipata. Na ule Kalonzo tunataka mumwangalie na macho ya huruma. Ule Dr. Stephen Kalonzo mumwangalie na macho ya nini?
Yaliyojiri Turkana wiki jana ambapo kinara Raila Odinga alizuiwa kuongea pia yaliangaziwa, Gavana Lomorukai akilaumiwa.
Yeye anakubali kutumika na wale ambao anaogopa. Wengine tunajua magavana wengine hawana documents, hawana academic documents. Wanaogopa pengine wakisimama na Raila wataulizwa maswali.
Nchi ikiungua itaanza kuungua kutoka mashinani, sio kutoka Nairobi. Gavana wa jimbo lolote akisema kiongozi kama Mbamba hawezi ongea, ajue kwamba kile anaakisha mashinani ni moto na ni vita.
Ubomozi wa nyumba eneo la ardhi pia uliangaziwa.
We are going to say no. You can never take this country backwards. You can only take it as far and compare whatever you are saying, matamshi yako ilinganishwe na katiba, because that is our collective vision.
Viongozi pia walionyesha imani na mazungumzo ya Bomas.
We are behind you fully. Na yale mambo manne ama matano lazima zipitishwe.
Na sisi ile swala tumepeana uzito zaidi ni the issue of cost of living.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.